Hello everyone, karibu sana kwenye YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, naomba unisaidie kusubscribe kwenye channel yangu ili uendelee kupata mafunzo mbalimbali kuhusiana na kinanda. Somo lililopita nilikufundisha namna ya kutengeneza minor chord kwa kila key, lakini leo nitaenda kukufundisha namna ya kutengeneza diminished kwa kila key. Let's say tunaanza na C, tutashika C yetu, tutahesabu button moja mbili, tutashika inayofuata moja mbili, tutashika inayofuata. Kwa hiyo hapa tunaita C diminished. Kwa hiyo diminished sifa yake, katikati ya kidole cha kwanza na cha pili unaruka button mbili, lakini katikati ya kidole cha pili na cha tatu unaruka button mbili pia. Kwa hiyo hii hapa ndo tunaita C diminished. Let's say tunatengeneza E diminished, tutashika E yetu, tutahesabu button moja mbili, tutashika inayofuata moja mbili, tutashika inayofuata. Kwa hiyo hapa tunaita E diminished. Let's say tunatengeneza pia D diminished, tutashika D yetu, tutahesabu button moja mbili, tutashika inayofuata key, tutahesabu tena moja mbili, tutashika inayofuata. Kwa hiyo hapa tunaita D diminished. Kwa hiyo hii hapo ndo namna ya kutengeneza diminished chord kwa kila key. Kwa hiyo uta apply the same kwa kila key. Asanteni sana, endelea kusupport video hii kwa kushare kwa wingi, na tukutane katika somo lijalo.